Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Mbagala limekuwa na ongezeko kubwa la watu, hali ambayo inachangia sana kuwa na ongezeko kubwa la uhalifu. Lakini mazingira ya kituo cha polisi Mbagala Kizuiani ni mabaya sana, pamoja na makazi ya polisi. Lakini pamoja na hayo, serikali imeeleza wazi kwamba utaratibu wa kujenga kituo hiki kwa sasa haupo. Je, serikali ina mkakati gani basi wa kuwaboreshea angalau yale makazi ya wale askari? Jamani, makazi yali mbaya, manyumba zile haziendani na eneo lile. Mbagala sasa imekuwa mabasi ya mwendokasi yanakuja, zile nyumba za polisi pale zinatisha. Je, serikali mna mkakati gani wa kufanya angalau maboresho ya eneo lile?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya uchakavu wa nyumba za askari katika eneo la Mbagala Kizuiani tunaifahamu, na ndio maana nichukue fursa hii kumpongeza kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuliona hilo na kutupatia fedha ambazo tunatarajia kujenga takriban nyumba 400 nchi nzima, na katika maeneo ambayo nyumba hizo zitajengwa ni mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo kanda maalum ya Dar es Salaam, ikiwemo mkoa wa kipolisi wa Temeke. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba konsani aliyokuwa nayo na huruma aliyokuwa nayo kwa askari wetu ambao wanafanya kazi ngumu, na mimi nimpongeze kwa hilo. Serikali imelitambua na tunaendelea kulitatua hatua kwa hatua.